Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala akramil anbiya wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Bismillahir rahmanir rahim. Zimemiminwa sifa nsokuwa nazo. Mimi najishughulisha tuna suala la mwezi mwandamo zaidi ya miaka 20 na najitahidi kwamba natengeneza kalenda ya Ramadhani kila mwaka zaidi ya miaka 20. Dako mwisho saa ngapi, alfajiri naingia saa ngapi, jua linakuchwa saa ngapi, magharibi saa ngapi, nafanya kazi hiyo. Na sisi Waislamu suala la kuandama kwa mwezi ni suala sugu na ni suala litaendelea na kuendelea, na sasa linakuwa gumu zaidi kwa sababu teknolojia nayo imekuwa. Kukua kwa teknolojia baada ya kurahisisha, nitazungumza hayo, yamekuwa magumu zaidi. Sasa mimi katika muhadhara huu mdogo kabisa nitajaribu kwanza nianze kuzitizama aya za Qur'ani zinazozungumzia mwezi. Taangalia mambo madogo madogo ambayo sisi hatatuwajibikia tuwe tunayajua na wengi wetu tunakuwa hatuyajui. Ikisha tutazungumza Saudi Arabia, yani nchi ya Saudi Arabia ambayo ina miji miwili mitukufu, Makka na Madina. Wao wanafuata kalenda gani kwanza vile vile, ili kujiondosha katika kuelewa hili. Halafu nitazungumza ndio hiyo sayansi ya kuandama kwa mwezi. Ikisha nitazungumza vyuo vitano ambavyo vyuo hivyo wazungu wanasema School of Law, wengine wanasema School of Thoughts, juu ya imani zao katika kuandama kwa mwezi. Na nitamalizia kwamba hakuna suluhisho, kila watu wakifahamishwa mvutano unaendelea. Ndo mtaalamu mmoja katika nchi ya Australia aliuliza, moon sighting or moon fighting, yani tunajaribu kutaka kuona mwezi au tunagombana juu ya mwezi. Sasa katika Qur'ani tukufu tunaambiwa hivi, na hili lazima tuweze kulifahamu kwamba hii miezi tunakwenda nayo si miezi tu kama tunavyofikiria, kama Wachina wana miezi 13 katika mwaka, na wengine wana miezi 12 na nusu, na wengine wana miezi 9. Sasa sisi Waislamu katika Qur'ani tunaambiwa kiuwazi katika surati Tauba, inna iddati shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atul hurum ila akhir al-aya. Wanasema kwamba inna iddati shuhur inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, 12 shahran, ni miezi 12, fi kitabillahi, katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Qur'ani, yauma khalaqa samawati wal ard, tangu kuumbwa mbingu na ardhi, minha arba'atul hurum, katika hii hayo kuna miezi minne mitukufu, na miezi minne hiyo mitukufu inafuatana mitatu na mmoja uko nje ya huo mfuatano. Kabla sijaenda mbele nitagusia kitu hichi na nitazungumza tena huko mbele. Sisi Waislamu na wengi tuliokuwa hapa tunafikiri kwamba kalenda ya Kiislamu inaanza pale tunaposema mfungo mosi, ndo tunavyofahamu, yani Shawwal, alafu tunasema mfungo pili, alafu tunasema mfungo tatu. Nilikuwa nafanya mahojiano na Sheikh Sabi kutoka Lamu, nikamwambia haya yametokea wapi? Mbona mpaka hapa sisi tunapata tabu ya kuelewa hii kwamba Muharram ndipo Januari ya Kiislamu. Hii mfungo umetokea wapi? Akaniambia naam, upo na tunaposema na kujiongoza sisi tunajiongoza vipi? Akaniambia ni hivi, Ramadhani ikisha, Mswahili Maanake tukisema Mswahili, mtu wa pwani anazungumza Kiswahili ndo Mswahili. Anasema mfunguo wa mwanzo ndo mfungo mosi. Baada ya kusema Shawwal anasema mfunguo, alafu anasema Dhulqaada mfunguo pili, yani mfungo pili, alafu mfungo tatu, anaendelea hivyo hivyo, anakwenda mfungo sita, mfungo saba, mfungo nane, mpaka anafika Rajab, Shaabani, Ramadhani. Hapa vile vile kuna jambo muhimu nitakuja kulizungumza vile vile, ni kwamba sisi Waislamu hatujui miezi yetu ya Kiislamu. Sasa hivi kama nitatoa mtihani mdogo, nitakupeni karatasi, kila mmoja aiandike miezi ya Kiislamu, labda ataanza kupatia hapo Rajabu, Shaabani, Ramadhani. Lakini kuanza aanze Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadi Ula, Jamadi Thani, Rajab, Shaabani, Ramadhani, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, hatuwezi. Na hii natoa challenge, natoa changamoto. Sasa ni vyema kwetu sisi vile vile, nitampa Sheikh Muhammad yuko hapa, nitampa karatasi, nitaiandika ile miezi na kuifahamisha, alafu akugaieni. Ikiwa akili zetu sisi watu wazima zimechoka, basi angalau muwape watoto nyumbani waweze kufahamu kuitamka hii miezi kama mwezi, baada ya kusema mwezi wa Januari au Februari. Mimi nafsi yangu, saa yangu nimeiweka kwa nafuata kwa tarehe hii ya Hijiria. Naendelea. Tunasema katika Qur'ani kuna aya 21 zinazungumzia juu ya mwezi na kuna umuhimu wake. Na alhamdulillah hii teknolojia leo inasaidia na inaumiza. Kuna kitu anaita index, unaingia tu, na haya ndiyo yanatakiwa yawe matumizi mazuri ya simu zetu za mkononi. Simu zetu za mkononi ukiwaona watu wanazitumia wengi, si vijana, si watu wazima, si vizee, wanazitumia sivyo. Kuna mtafiti mmoja Kenya amefanya utafiti wake mdogo ya watu wanaotumia simu za mkononi, amekuja kugundua kwamba kwa siku zaidi, kama yale mazungumzo yake aliyotumia, ni zaidi ya 40% mtu anakuwa anasema uongo anapozungumza na simu. Niko hapo Kembe Samaki, shafika, kumbe yuko ndo kwanza yuko Kizimkazi. Kwa hivyo hizi simu zina maana kubwa sana. Mimi sasa hivi nikifungua, nikiingia katika Google, nikishaingia katika Google nikiandika Qur'ani Index itanipa, na ikishanipa itanieleza na itanifahamisha wapi nitapata kile ninachokitaka. Kama nataka kujua aya zinazozungumzia jua, au kama nitafungua nataka aya zinazungumzia mwezi, aya zinazungumzia zaka, ni kuandika na zipo zitanipa. Bahati mbaya hakuna iliyoandikwa ya Kiswahili kama ni kitabu, lakini imo ndani ya msahafu wa Sheikh Ali Muhsin imo, lakini ndani ya kitabu haipo. Kuna kijana alianza, alikuwa anataka kutengeneza ya Kiswahili lakini hajaweza kufanikiwa na sijui amefikia wapi. Aliwahi kuniambia nitafanya nini, nikamwambia wewe unataka kuitengeneza kwa vipi? Ukitaka kuitengeneza kwa Kiarabu itakuwa ni sawa saha, lakini ukitaka kuichukua kutokana na Kiingereza ambayo imeandikwa sana itakuwa ni ngumu, kwa sababu mwezi una majina zaidi ya moja, hilali al-qamar, walakini tunapozungumza katika nini, katika Kiingereza ni moon, luna, basi ndio hiyo hiyo tu. Sasa tuziangalie aya chache ambazo zitatuchukua kupata ufahamu wa hii mada nataka kuizungumza. Yasalunaka anil ahilla, Wanakuuliza habari ya miezi, kul hiya mawaqitu linnasi walhajj, hivyo ni vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu na hija. Sasa hapa ndipo tunapata ufahamu wa kuelewa hii Qur'ani iliyoteremka miaka 1443. Na hapa vile vile kuna umuhimu vile vile wa kuelewa unaposema miaka 1443 na ninaposema huu ndo mwaka wa Hijiria na ninapozungumza mwaka 2022. Wengi tunajua kama hatujui, tulisomeshwa skuli tunakumbuka, na tunasomesha skuli tumesahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukichukua mwaka ambao sisi ndo tunafahamu ni kwamba kazaliwa mwaka 570 na amehajir kutoka Makka kwenda Madina mwaka 622 na amefariki 632. Sasa hii 570, hii 622, halafu tunaambiwa kwamba kalenda ya Kiislamu imeanza rasmi kuwa ni moja, imeanza mwaka 622. Ni hivi, lazima mambo haya madogo madogo tuyachimbue, tuyafanyie utafiti mdogo mdogo tuweze kuyafahamu. Anaposema kwamba kazaliwa ule mwaka unaohesabiwa wa kizungu 570, au leo unaulizwa leo mwaka gani leo? Leo tarehe 25 mwezi wa 3 2022, si ndio? Lakini Kiislamu leo ni tarehe 23 Shaabani mwaka 1443 Hijiria. Nini manake? Manake ni hivi, hawa wanaotengeneza hii kalenda ya kizungu ambayo ina majina mengi, ina jina Anno Domini, ina jina Gregorian calendar ambayo ni huyu padri alioitengeneza, ina jina jingine linaitwa Christian Era. Manake ni kwamba tukizungumza leo 2020 ni tangu kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam mpaka hapa leo tulipo, ndio tuko miaka 2022. Ndo manake tukisema 1999 tunamaanisha kwamba tangu kuzaliwa kwa Nabii Isa ni miaka hiyo. Kwa hivyo tunaona hijiria na tunaona miladia. Kuna aya hii ambayo iko katika Surati Al-An'am, ni muhimu sana kuifahamu na kutusaidia kutupeleka huko tunakotaka kwenda. Falikul isbah wa ja'ala al-layli sakana wash-shamsi wal-qamara husbana dhalika takdirul azizil alim. Ndiye anopambazua mwangaza wa asubuhi na ameufanya usiku kuwa mapumziko na utulivu, na jua na mwezi kwenda kwa hisabu. Yaani hichi tunachokishindania, hichi kinotupa mashaka, basi hivi vyote vinakwenda kwa hisabu. Na haya ndio makadirio aliyotuwekea Mwenyezi Mungu. Sasa huu mchana na usiku, twende kidogo kidogo ili tufikie huko tunakotaka kwenda. Huu mchana na usiku ni muhimu sana. Na Mwenyezi Mungu amejalia kuna viumbe tunawajua wanafanya kazi mchana, wakifika usiku wanalala, na kuna viumbe mchana wanalala, usiku ndo wanaonekana. Sisi ambao viumbe tunafanya kazi mchana, usiku tunalala, tukiubadilisha, hao wanaitwa kwa Kiingereza diurnal, tukiubadilisha mtindo huu, hao kama watchmen tunaona kwamba yeye mchana ndo analala, usiku ndo anakuwa macho. Hawa baadaye wanakuja kupata maradhi makubwa ya kutetemeka na maradhi mengine, kwa sababu yeye kaumbwa kwamba afanye nini? Alale, alale, alale usiku, mchana ndo atafute riziki yake. Kwa hivyo hapa kubwa nasema na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ametuumbia Ameufanya usiku kuwa mapumziko na utulivu. Sasa wewe unaofanya usiku ndio ufanye kazi. Tuziangalie aya zaidi. Walladhi ja'ala shamsa dhiyaa, hili ni pahala pakubwa sana. Dhiyaa wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisaba ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Tumesoma na tunajua kwamba jua ndo lenye nuru. Mwezi hauna nuru. Mwezi unapata nuru yake kutokana na jua, ndo unafikia hapa duniani tukauona. Sasa hii aya nasema yeye ndio aliyojalia jua kwa mwangaza na mwangaza akawa nuru, akaupimia vituo ili mjue idadi ya siku na hisabu. Kwanza hapa vile vile tufahamu kwamba wengi waliojaribu kusoma Qur'ani kwa ndani ambao hawajakuwa wao ni Waislamu, aya kama hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa al-ummi alikuwa hajui kusoma wala kuandika, alikuwa vipi anaweza kusema maneno kama haya? Kwa hivyo ulikuwa ni utukufu wake aliopewa na Mwenyezi Mungu. Na ukweli ni kwamba kuna mtaalamu mmoja anaitwa Maurice Bucaille, alipoisoma Qur'ani yeye alikuwa anatafuta kitu tu aweze kuelewa. Aliposoma Qur'ani ndipo alipoweza kusilimu huyu. Na kuna mmoja anaitwa Roger Miller ambaye amefanya kazi kubwa sana kutaka kutafuta kasoro zilizokuweko katika Qur'ani, na kila akienda mbele anajikuta kwamba yeye anaingia nuru katika nafsi yake. Na kwa sisi tushukuru kwamba tumezaliwa Waislamu, na hii ni neema kubwa sana kwamba tumezaliwa Waislamu, kwa sababu sifikiri kama sisi tungekuwa si Waislamu kwa imani zetu tulizokuwa nazo, alfajiri tuswali jamaa, tunalala, tunaamka saa tunazotaka, ukiambiwa uende ijtimai unakuwa mzito, ukiambiwa utoe sadaka unatafuta ile, kama kuna ile noti yako iliyochoka ambayo ulikuwa uipeleke benki ubadilishiwe, ndio unaitoa siku ya Ijumaa. Yaani imani zetu haziko thabiti. Kwa hivyo tushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba tumezaliwa Waislamu na tunafuata Uislamu juu ya kwamba imani zetu haziko thabiti, haziko strong. Aya nyingine ambazo napenda kuzisoma hizi aya zitubebe kwenda kufahamu hicho tunachotaka kukuzungumza. Wasakhara lakum shamsa wal qamara daibaini wasakhara lakum laila wa nahara, na akalifanya jua na mwezi kwa manufaa yenu daima dawamu. Unaposoma science ndipo unafahamu nini faida ya jua. Jua ambalo linatoa nuru kila siku ndilo linotengeneza chakula, ndio miti tunaweza kula. Yaani bila jua kitu kinaitwa photosynthesis hakitofanyika bila ya jua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amelijalia jua kuwa na mwangaza ambao mwangaza ule ndio light. Wanasema ukichukua hewa ukaa ndio hiyo carbon dioxide na maji na lile jua light ndio inapatikana uwanga carbohydrate na oxygen kutolewa. Sasa Mwenyezi Mungu amelijalia, tumezungumza aya kwamba ni vituo hili jua. Sasa hili jua likitokea likimulika moja kwa moja, likimulika moja kwa moja, kitachotokea patatokea maafa makubwa sana, litatokea joto kubwa sana, yatatokea mafuriko, hilo moja. Lakini jua litapokuja likawa halimuliki, tazama mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyojalia jua likawa halimuliki, kitachotokea dunia nzima itakuwa katika theluji na hautofika muda sote tutakwenda zetu, chakula miti itakuwa hayafanyiki kwa sababu jua halipo. Kwa hivyo wale ambao wanaoisoma Qur'ani wakaisoma wakaichimba wakaisoma baina mistari, ndipo wanakuja kuyafahamu hayo.
Sasa nafupisha ili niingie katika mada yetu, tusende mbali. Aya katika surati Ar-Rahmani tunaijua na inaposomwa ashamsu wal qamara bihusbani, mwezi na jua unakwenda katika hisabu zake, na tutaona hilo. Sasa tuje katika nazoita mwongozo au wengine wanasema dondoo. Sisi sote wengi wetu bila kusoma tumelewa na elimu ya kisekula. Elimu ya kisekula inatuambia kwamba siku inaanza saa 6 ya usiku, midnight. Hilo tunalijua sote, tunajua hivyo. Lakini siku katika Uislamu leo siku imeshaingia, siku inaanza magharibi. Inapoanza magharibi siku ina miezi, na miezi ya kufuata jua, manake tunapokwenda katika mwezi wa kizungu unafuata mzunguko wa jua, na mwezi wa Kiislamu unafuata mzunguko wa mwezi. Mwezi wa kizungu una siku 365. Hiyo ukimuuliza mtu yote anajua mwezi una siku 365. Lakini mwezi wa Kiislamu huu tunaofuata wa Hijiria ambao tuko Shaabani kuelekea Ramadhani una siku 354. Hebu tujalie miezi sita umeandama kwa 9 20, kwa 29, na miezi sita umeandama kwa 30. Ikiwa miezi sita mfano tu umeandama, tutakuwa na siku 174, na ikiwa umeandama kwa siku 30 tutakuwa na siku 180. Tukizichukua hizi 174 na 180, tutaona kwamba jumla tunazo siku 354. Tuna siku 354. Sasa tukichukua siku 365, na hii ni nukta muhimu sana ndio tutakuja kuizungumza. Tukichukua siku 365 tukatoa, tuka minus, labda ndo vijana watafahamu, tuka minus siku 354 tunapata mapungufu ya siku 11. Kwa hivyo katika mwaka kuna mapungufu baina ya mwaka wa kizungu na mwaka wa Kiislamu kwa siku 11. Na hapa pana umuhimu mkubwa sana wa sisi kuelewa hilo, kwa sababu kama tunategemea Ramadhani itakuwa tarehe 3 Aprili, 3 Aprili, yani mwezi utaandama siku ya Jumamosi, basi tukitaka kujua Ramadhani ijayo bila kufanya mahesabu makubwa, ichukue ile 3 Aprili itoe 11, ukirudi nyuma. Kwa hivyo Ramadhani ijayo itakuwa mwezi wa Machi. Na hapa kuna ibra kubwa sana Mwenyezi Mungu kaitengeneza. Vipi kaifanya? Ni hivi: unapotengeneza kalenda ya Gregorian ya kizungu hii, kwa sababu tunafuata jua na mzunguko wa jua hauna mushkila. Ndio maana tuna kalenda zetu za msikiti siku zote iko miaka nenda miaka rudi ndio ile ile. Lakini kalenda ya Kiislamu haiwezekani kwa sababu inakatika aima 29 ama 30. Sasa ni muhimu sisi katika kujua hizi siku 11 vipi zinavyokwenda. Nimeandika mfano mmoja mdogo tu. Mwaka 2019 mwezi ulituandamia wa Ramadhani ilikuwa Mei 18. Sasa tunapotaka kuja 2021, nikitoa 25, nikitoa ile 18 nikatoa 11, napata 25 Mei. Na mwaka jana ilikuwa mwezi wa Ramadhani Ulituanzia Aprili 14. Sasa Aprili 14, Aprili 14 nikitoa 11 nitapata 3. Kwa hivyo hiyo inatuambia kwamba Ramadhani hii tunategemea tarehe 3. Lakini wako waliokuwa tayari, tutazungumza kwamba maneno ya vijana wanatumia piga ua, piga ua Ramadhani Jumamosi, piga ua Ramadhani Jumamosi tarehe 2 Aprili, na wengine watakuwa tarehe 30. Tutazungumza juu ya hiyo, na kuna mitandao mbalimbali. Nitampa Sheikh Muhammad hichi ndichokiandika vizuri, mtu anataka kupata rejea atapata.